Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, klabu ya Simba waliweza kuzindua kampeni kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wao ambao ungeweza kugharimu bilioni 30. Baada ya kuzungumza na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa kampeni za kuchangia uwanja huo, mwenyekiti wa klabu ya Simba, huyu anafahamika kama Murtaza Mangungu, alisema jambo hili sio geni kwa kuchanga, kwa sababu hata slogan ya Simba ni nguvu moja na makadirio ya uwanja ni takriban bilioni 30. Lakini pia mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akasema kuwa anashukuru kwa rais wa klabu hiyo Mohamed Dewji kuchangia ujenzi wa uwanja. Uwanja wa Simba unatarajiwa kuingiza watu sio chini ya 30,000, lakini pia wanachama na wapenzi wa klabu ya Simba wameweza kuchangia kupitia mitandao ya simu pamoja na benki. Na kwa sasa kama inavyofahamika, klabu ya Simba ina uwanja wa mazoezi tu ambao unafahamika kama Mo Simba Arena ambao upo Bunju nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, na mechi zake za mashindano inatumia uwanja wa Benjamin Mkapa kama uwanja wake wa nyumbani. Sasa kutokana na kimya kuwa kirefu, leo hii Haji Manara ambaye huyu ni msemaji wa klabu ya Yanga akaona ashtue kidogo kupitia mtandao wa Instagram, akaposti picha ambayo iliwekwa na klabu ya Simba ambayo ilikuwa imeandikwa tumeamua tunaweza. Kubwa ni kuhusu kuchangia uwanja mpya wa klabu ya Simba, na kisha akaandika caption hii: hivi hii michango iliishia wapi? Ngoja nifunge mdomo nisije kupewa nzi wa chooni bure. Ila kuna rafiki zangu makolo wameniomba niwaulizie ile michango yao bado ipo na jumla zilichangishwa ngapi, kwani isije ikawa kama ile kubwa kubwa au basi. Kijumbe hauawe na kuuliza sio dhambi, au mmenuna? Mkinuna natuma mapato ya Jumamosi. Haji Manara ye alisema hivyo, lakini Shafii Dauda ambaye huyu ni mchambuzi wa soka kutoka pale Clouds akasema kupitia naye ukurasa wake wa Instagram, nakumbuka nilihoji hii plani ya uwanja mlikuwa nayo au ni hasira tu za CEO kuzuiliwa mlangoni? Nikawaachia na wosia kuwa never promise anything when happy or sad. Nakumbuka vyema, mrejesho tafadhali. Digala was here. Haji Manara akacomment haikuhusu. Unaweza kutuambia ukimya wa klabu ya Simba kuhusiana na michango wewe umeuchukuliaje? Lakini pia maoni yako ni yapi kwa uongozi wa klabu ya Simba kuhusu kupewa mrejesho wa michango ambayo walikuwa wakichanga wanachama pamoja na mashabiki? Kubwa ni kuweza kuchangia klabu kupata uwanja wao rasmi. Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.